Haleluya!
Hallelujah.
Maana anasema nanyi mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru.
Attend to know the truth. Because he says you will know the truth, and the truth shall set you free.
Kwa nini Yusufu apate kibali na yuko utumwani amefanya kuuzwa?
Why did Joseph obtain favor, yet he was in slavery, having been sold?
Haleluya!
Hallelujah.
Maana alipata kibali, maana alipouzwa na ndugu zake kwa Waishmaeli, kwanza hakuwa na chuki na hao ndugu zake.
Because he obtained favor, because when he was sold by his brothers to Ishmaelites, he was not bitter with his brothers.
Kwa nini wameniuza?
Why they had sold him?
Maana chuki haipendezi Mungu.
Because bitterness does not, he was not bitter with them.
Hakuwa na uchungu na wao, aliwasamehe ndugu zake.
He forgave his brothers.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio maana hata alipouzwa Bwana akawa pamoja naye.
That's why even when he was sold, the Lord was with him.
Kweli amekosa na ndugu zake, wamemuuza kwa Waishmaeli, kuonyesha hata awe na kibali katika nyumba aliyouzwa.
He has been wronged by his brothers, having sold him to Ishmaelites, showing that he had favor in the house he was sold.
La kwanza hakuwa na chuki na ndugu zake,
First, he did not hate his brothers.
hakuwa na uchungu na ndugu zake,
He was not bitter with them.
aliwasamehe.
He forgave them.
Bwana wasamehe, maana hawajui wafanyalo.
Forgive them, Lord, because they know not what they are doing.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio maana hata alipouzwa kwa nyumba ya Potifa, alipomnunua, kwa sababu hakuwa na chuki na ndugu zake, na kilichomfanya asiwe na chuki na ndugu zake, maana sheria ya Mungu ilikuwa hapa moyoni mwake.
That's why even when he was sold in Potiphar's house after he was bought, because he was not bitter against his brothers, and what made him not bitter with his brothers is because the law of God was in him.
Sheria ya Mungu inasema samehe, nawe utasamehewa; achilia, nawe utaachiliwa; usihukumu, nawe utahukumiwa.
The law of God says, forgive, and you shall be forgiven. Pardon, and you will be pardoned. Don't judge, and you will not be judged.
Sheria ya Bwana ilikuwa
That's the law of the Lord which was in him.
na kule kushika sheria ya Bwana
And following the law of the Lord, that's what it means to love God.
huko ndio kupenda Mungu. Haleluya,
Hallelujah.
haleluya!
Hallelujah.